Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, risalatuna alyawm, barua yetu ya leo au meseji yetu ya leo itazungumza kuhusu hikma ya kufaradhishwa ibada ya hija. Kuna siri gani au kuna hikma gani? Ndugu zangu Waislamu, bila shaka hija kuna lengo na madhumuni alilokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, na ina maslaha makubwa ndani ya ibada hiyo katika pande mbili. Kuna alnahiyatu islah ijtimai, upande wa kutengeza jamii kwanza, na nahiyatu islah alfardi, na upande wa kutengeza mmoja mmoja, yani peke yako. Kwanza unatengeza jamii yako, na jambo la pili unajitengeza wewe mwenyewe. Na haiwezi kuwa kutekeleza hivi kwa ukamilifu na ikawa unafanya kwa lengo la Allah na nia nzuri, basi pande hizi mbili zitakamilika biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tukianza na upande wa islah al-ijtimai lilhajj, upande wa kutengeza jamii katika swala zima la hija, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewataka Waislamu aliposema kumwambia Nabii Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu katika suala la hija. Kisha akasema watakujia hali ya kuwa wengine wanakwenda kwa miguu yao na wengine wamepanda vipando vilivyokuwa dhaifu na vipando mbalimbali. Watakujia kila pande katika nchi au dunia hii. Lengo liyashhadu manafia lahum, ili washuhudie na kuyaona kwa macho yao manufaa yao na matunda yao na utukufu wa Allah, na isitoshe wayadhkuru llaha, na waweze kumtaja Mwenyezi Mungu katika siku maalumu. Ndugu zangu Waislamu, katika aya hii ni bayanu kubainisha makusudio ya hija na ujumbe wa Waislamu, ikiwa ni wanaume au ikiwa ni wanawake, wote kabisa wamekushanyika katika sehemu moja au kiwanja kimoja cha Al-Kaaba ili kushuhudia manufaa ya kheri yao na maslaha yao. Na Allah kasema manafia lahum, hii ni kuonesha kwamba makusudio ya kwao kwamba wapate kunufaika na dini yao na wapate kunufaika na akhira yao. Kivipi? Katika suala la kielimu wataweza kujifunza na kujionea wao wenye wao, au fi tijara, au katika manufaa ya biashara, wanaweza wakafanya biashara baadaye, au wakaangalia huku wakawa na jituma katika riziki ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, au katika upande wa kisiasa au uchumi. Yote ni kwa ajili ya manufaa na maslah, na yote yanaonekana katika wahdatuhu, umoja wao na udugu wao ambao lengo ni kushirikiana na kusaidiana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utaona umoja ni suala ambalo muhimu sana, hata ikiwa wametofautiana lugha zao, wametofautiana dini, wametofautiana madhahibu yao, wametofautiana jinsi zao, na wametofautiana wanapotoka, na wanaume wako wanawake, makabila tofauti, ila umoja wao wa dini yao Na umoja wao wa kibla chao na Mungu wao na mtume wao ni kitu kimoja. Hichi ndio kinachounganisha. Ama upande wa kujitengeza yeye mwenyewe ni pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yote ambaye atakwenda hija lakini hajajiingiza katika maasi wala kufanya machafu, basi atarejea kayaumin waladathu ummuhu, kama siku aliyozaliwa na mama yake, yani upya kabisa, hana makosa. Hii ni kuonesha kwamba ni kafara. Ibada ya hija inakusafisha min alkhataya, kutokana na makosa, kama vile zaka ni tuhratil muzakki min ashihi walhifs walquswa walanania. Zaka ni kisafisho cha mwenye kutoa zaka yule kutoka na ubakhili na vile vile na kuwa na hamu hamu ya kukushanya mali na mengineyo. Na vile vile funga vile vile ni tahara au kisafisho cha mfungaji kutokana na shahawa zake na kufuata nafsi yake. Kwa hivyo alhaj vile vile ni tuhratul hajj, ni kifutio cha mwenye kwenda kuhiji min dhunubihi wa athamihi, kutokana na madhambi yake na makosa yake. Yaghsilu nafsahu, anaiosha nafsi yake. Wayuzilu ma rana ala alqalbi, na anasafisha kile kilichotia uchafu katika moyo wake. Wayajalhu daiman ala dhikri min rabbihi, daima anakuwa katika utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo lengo kuu ni kwamba kutengeza jamii, kushirikiana na kuwa na umoja na kuwa ni kitu kimoja, hata ikiwa kutatofautiana arai na madhahibu na rangi na makabila na miji wanayotoka. Na vile vile lengo jingine kama tulivyosema ni kujisafisha vile vile, ni fursa yako ya kujitakasa na makosa na madhambi na mengineyo. Wallahu a'lamu ahkam.